Viongozi wa kijiji pamoja na wahanga wa janga hilo wanasema wamefanya kila jitihada kuzima moto huo siku tatu mfululizo bila mafanikio, huku chanzo kikiwa hakijafahamika hadi sasa. Serikali ya mkoa wa Njombe imekiri kupata hasara ya zaidi ya bilioni 400 katika kipindi cha miaka mitatu kwa sababu ya majanga ya moto, hivyo kuibuka kwa moto huo kumemsukuma mkuu wa mkoa kuchukua hatua za dharura za kudhibiti moto huo.
Zinapelekwa kwenye miti, migongano ya kifamilia. Lakini kuna watu ambao wanakuja anatamani shamba milioni 10, sina milioni 8, sikuuzii, anaondoka, kesho anahujumu shamba inaunguzwa. Huo ni uwekezaji mkubwa ambao kwenye uvunaji wake ungeipa serikali pesa kwenye kodi, lakini ungezalisha ajira toka kwenye kutunzwa kwake mpaka kuvunwa.
Jumla takriban pana ekari kama 2700 zilizoungua. Inawezekana wafanyakazi ambao wanaofanya humo kuna shida au hawalipwi, au wafanyakazi ambao anaowatuma wasimamie hilo shamba ambao sasa inafika sehemu hawafikishi hela kwa wale walengwa kama wasimamizi kuwapa hela.
Kama mwenyekiti toka jana alipokuja jioni saa 10 mpaka saa hizi yuko kule hajatoka, na akitoka ina maana kazi ile itasimama.
Licha ya kamati ya ulinzi na usalama kufika kusaidia kuzima moto katika eneo lililotokea, lakini maofisa kutoka zimamoto na uokoaji pamoja na TFS ambao ndio wenye dhamana ya kuhifadhi misitu wameweka kambi kwa ushirikiano na wananchi usiku na mchana, ambapo wanasema uchunguzi wa awali unaonesha kiini cha moto huo huenda ni visasi.
Cha msingi cha kufanyika hapa ni kuchukua hatua kwa wale ambao wanahusika kwenye uchomaji wa moto. Ni katika eneo hili tuna msitu wa serikali unajulikana kama msitu wa Iditima.
Katika kuzima moto tulijitahidi kutafuta chanzo cha moto, hatukuweza kufanikiwa kukipata. Kwa jana wananchi wasema sisi hatuwezi kuzima, wakati wao na watu wao huwa wanafanya nini? Wanazima.
Kwa upande wao wananchi ambao wamekuwa wakilala porini kuzima moto na kisha kufanikiwa kwa sehemu ndogo, wamesema moto huo umechoma zaidi ya ekari 2000 zenye miti ya kupanda na asili, lakini wanadhani kwamba chanzo chake ni ugomvi baina ya wafanyakazi wa mashambani na wamiliki, jambo ambalo linamuibua tena mkuu wa mkoa.
Sasa tutakaa vikao ili tuweze kuhuisha na kutengeneza na kupitisha sheria ndogo ndogo za vijiji katika namna ambayo tutaweza kukabiliana na majanga ya moto kwenye misitu ya mkoa wa Njombe.
Tokea tuliona kama tokea huku ndio nakuja kuja kufika huku ndio tunaona matukio kama haya. Imefyeka, lakini huku hakuna mashamba ya watu. Hakuna mashamba ya watu au wakulima.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.